Baada ya kumalizika kesi ya mirathi namba 54 ya mwaka 2020 inayohusu familia ya Osia Kapwili Mwandemele, baada ya wanafamilia Lwitiko Osia Mwandemele, Alune Osia Mwandemele na Kisa Osia Mwandemele wamefika kitongoji cha Sugu, kijiji cha Kibisi, kata ya Kimo, kushukuru wananchi na kuomba msamaha kwa niaba ya familia. Kikao hicho kimesimamiwa na Nelson Kasinde ambaye amesoma taarifa kwa niaba ya familia ya Mwandemele.
Kupitia mgogoro huu tumejifunza mengi, na kama familia tunawashukuru wazee wetu wa ushauri mzuri mliotupatia hatimaye kumaliza mgogoro.
Kwa upande wake, Lwitiko Mwandemele almaarufu Mfikemo ameomba msamaha kwa wanakijiji kwa niaba ya familia ya Mwandemele.
Naomba ili swala limalize. Wewe ndio mkubwa, kwa nini uwe naendelea kupambana na haya maswala? Nakushukuru sana mzee wangu.
Kisa na Alune nao wamepata fursa ya kutoa dukuduku zao.
Kwa hiyo tunahitaji sana maombi yenu. Mimi najua ipo siku moja. Na ipo tena, haiko mbali, iko jirani. Zaidi tunaomba maombi yenu wanakijiji, wanasugu, muendelee kuombea familia ya Mwandemele. Mungu awabariki.
Na roli patwa ili tufikire, tunashukuru. Tunawashukuru wazazi. Tunashukuru kwa yote aliyoongea kakaangu hapa. Ndo hayo hayo na mimi mwenyewe nawashukuru wazazi wangu, maana mlikuwa mnatuombea toka mwanzo.
Kikao hicho kimehudhuriwa pia na mchungaji Hari Mwasanjala na mchungaji Jobu Mwankanye ambao nao wamepata fursa ya kuzungumzia mgogoro huo.
Kwa hiyo hayo ndiyo wanadamu wanataka. Mtakosana lakini sio milele. Mtakosana, mtakuja pamoja.
Niseme Mungu wa mbinguni azidi kuwajazia, zidi kuwalinda, wape hekima. Dadangu Alune, tunashukuru kwa hekima yako.
Baadhi ya marafiki wamepongeza kitendo cha ndugu hao kushukuru na kuomba msamaha kwa wanakijiji.
Nashukuru sana wanakibisi kwa kazi mliofanya na ushirikiano mliomsaidia mtoto wenu.
Niwashukuru sana wana Kibisi, wana kitongoji cha Kibisi.
Mgogoro wa familia hiyo umeibuka mara baada ya wazazi wao kufariki, hali iliyosababisha Lwitiko Mwandemele kunusurika kifo baada ya kukatwa na mapanga kichwani na ndugu zake, ambapo walitiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela na mahakama ya mkoa wa Mbeya. Hii ni MbeyaYetuOnlineTV.